Giving is the source of spiritual blessings.
Na kutoa ni chanzo cha baraka za kiroho.
When you learn giving and make it a lifestyle, giving will pave way for you.
Unapojifundisha kutoa na ufanye maisha ya mtindo, kutoa kutakufungulia njia.
Giving will produce things from on high.
Kutoa italeta mambo makuu kutoka mbinguni, mambo ambayo hukuwazia kwamba utapata.
Things that you never knew can come. They are propelled by the art of giving.
Inasukumwa na ile kutoa.
Now, as a believer, you must understand every type of giving
Kama muumini lazima uelewe kila aina ya matoaji iko na maana yake.
has a meaning. Why am I saying this?
Kwa nini niseme hili?
When we were praying for some of you in the morning,
Tulipokuwa tukiombea baadhi yenu asubuhi,
the Lord was showing some of it just because you are prayerless.
Bwana alikuwa anaonyesha sababu mara nyingi mmekosa kuomba.
Some is just because you are not a giver, you are a mean person.
Ingine ni sababu nyinyi ni wachoyo hamtoi.
Some is because you don't even believe God.
Ingine ni sababu hamwamini Mungu.
Amen? And that's why I'm saying this.
Amina.
I didn't plan to say this.
Hivyo ndio maana nasema hii, sikupanga kusema hili.
But as an apostolic father, I must speak it out.
Lakini kama baba mtume lazima niitoe.
It has to ground you.
Lazima ikuegemeze.
Now, the first type of giving is called first fruits.
Hila aina ya kwanza ya utoa inaitwa malimbuko ndani.
First fruits is the giving you give out of your first increase of anything.
Malimbuko ni ile matoleo unayotoa wakati umepata mavuno ama maongezeko.
Whether in salary,
Huenda katika mshahara, katika marupurupu ama mashamba yako, katika mifugo yako, popote pale ya kwamba umepewa kitu, malimbuko lazima itoke hapo.
in your wages, on your farm, in your livestock, anywhere that you are given something, first fruits must come out of it. There's five things it does to a believer.
Kuna mambo matano inafanyia muumini.
It allows God to bless what you are picked from.
Inaruhusu Mungu kubariki mahali ambapo umetoa.
Amen.
Amina.
Number two, giving is called tithes.
Jambo la pili, kutoaji, inaitwa fungu la kumi.
Many people know tithes, but many people do not know how to tithe.
Watu wengi wanajua fungu na watu wengi hawajui jinsi ya kutoa fungu.
Now, tithe has 9 clear benefits.
Fungu la kumi liko na faida 9 wazi.
9 benefits.
Faida 9.
One of them is opening up heaven
Mojawapo ni kufungua mbingu kwako wewe.
for you. Amen.
Amina.
Tithes opens up the doors of heaven.
Fungu la kumi hufungua malango ya mbinguni.
If you are not a tither, you are living under closed heaven.
Ikiwa wewe si mtoaji wa fungu, unakaa chini ya mbingu zilizofungwa.
Tithes opens up heaven.
Fungu inafungua mbingu.
And then other givings determine what comes from the open heaven.
Na hiyo unapotoa ikishafunguka, matoleo mengine.
Ikishafunguka, matoleo mengine inachangia kile kinatoka kwa mlango ulio wazi. Amen.
Amina.
It has 9 benefits.
Iko na faida 9.
Now let me correct something because it will help you. It helped me and it will help you.
Wacha nirekebishe kitu maana itakusaidia ama itanisaidia.
If you are going to give a tithe,
Ikiwa unaenda kutoa fungu la kumi,
because the apostle must receive your tithes.
kwa sababu mtume lazima apokee fungu lako.
If you are going to give a tithe and you want it to work for you, number one, it must be the first thing you give out of your increase.
Ikiwa unaenda kutoa fungu na unataka kufanyia kazi, jambo la kwanza ni lazima ikuwe kitu cha kwanza unatoa kulingana na ile uongezeko.
Don't get salary and go pay other bills and then say, now this one I want to tithe from this.
Usipate mshahara uende ulipe bill na zingine kisha useme sasa hii nitatoa kutoka kwa hii.
It loses the value of being a tithe.
Inapoteza ule uthamana wa kuwa fungu la kumi.
It becomes a tithe when it is the first thing you deduct from what you have earned.
Inafanyika fungu wakati ni ya kwanza kuondoa kwa kila ambacho umepokea.
Number two, it must be at 10%,
Jambo la pili, lazima iwe fungu la kumi, sio 5, sio 7%, sio 50%.
not 5, not 7%, not 50%. Don't be so spiritual.
Usikuwe wa kiroho sana
You say, I am giving 30%.
kusema napeana 30%.
You have denied it the power of being a tithe.
Umeinyima nguvu ya kuwa fungu la kumi.
It becomes an offering, a prophetic offering, a thanksgiving, or a sacrificial.
Inafanyika sadaka, ni sadaka ya kinabii, ya shukurani, ama ile ya utoaji kutoa.
Amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So let's learn that.
Hivyo hata tujifunze hiki.
Because why am I saying these things?
Kwa nini nasema haya mambo?
Some of these things, when you do them,
Baadhi ya mambo hayo unayotenda, upenyo wako utatokea.
your breakthrough will come.
Your breakthrough will come wherever you are.
Upenyo utakupata popote ulipo.
Number three kind of giving is offerings
Jambo la tatu, aina ya utoaji ni sadaka ama sadaka ama zaka na sadaka zile tunatoa za kawaida ambayo tunapia kila mara.
or alms. The normal offering we give, that we give always. It's a very important thing to give.
Ni kitu nzuri cha kutoa.
Offering determines what comes from the open door that has been opened by the tithes.
Sadaka inatoa kwa kila ambayo imetoka katika mbingu zilizo wazi.
And one of the benefits of offering,
Na mojawapo ya faida ya sadaka, unapotoa sadaka, Mungu anaamuru watu wapeane kwako.
when you give an offering, God commands people to give to you. When you give an offering, the Bible says, give and it shall be given back to you.
Unapotoa sadaka, Biblia inasema ya kwamba toeni nanyi mtapokea katika viwango vizuri,
A good measure, pressed down, shaken together, running over.
ikitiririka.
Amen.
Amina.
When you give an offering,
Unapotoa sadaka
God commands people to give to you a better measure than what you gave.
inasababisha Mungu amuru watu wakupe wewe katika viwango vikubwa kuliko kile ulichotoa.
Number 4, mercy giving.
Jambo la nne, ile sadaka za rehema,
Giving out of mercy, giving to help people who are needy.
kutoa kwa huruma, kusaidia watu ambao wana mahitaji.
It has 6 benefits.
Iko na faida sita.
One of them, when you give mercy, you are lending God.
Mojawapo, unapotoa rehema unamkopesha Mungu.
It is God who gives you.
Ni Mungu unayempea.
When you give to mercy ministry,
Unapopeana kwa ile huduma ya huruma, Mungu anapangia ya kwamba wakati wako mahitaji hautakosa, kwa sababu ulikopesha Mungu.
God organizes that in your time of need, you will never lack. Because you lend God. When you are giving to school fees of a needy child, to funeral, to hospital bills, to orphans, to widows, helping needy people, God makes sure in your time of need,
Wakati unapopeana kwa karo, kwa mtoto ambaye amekosa, katika hospitali, katika kulipa kile, kwa wajane na mayatima, wakisaidia watu wanahitaji, Mungu anahakikisha wakati wako mahitaji
you will never lack.
hutakosa kamwe.
That was number. It has 6 benefits.
Iko na faida sita.
Number 6 or number 5, thanksgiving.
Jambo la sita ama nambari ya tano, ile sadaka ya shukrani.
An offering of thanksgiving.
Sadaka ya shukrani
It's a very powerful giving.
ni sadaka ama utoaji wa nguvu.
It's an offering we give honoring and thanking God for what He has already done for us.
Ni sadaka tunayopeana kwa Mungu tukimheshimu, tukishukuru kwa kila ametutendea.
When you give a thanksgiving offering,
Unapotoa sadaka ya shukrani
it has 6 benefits also.
kuna faida sita pia.
But one of the things that I know,
Lakini mojawapo ya mambo nayo inajua, kila aina ya sadaka ya shukrani inaamuru Mungu
every thanksgiving commands God to do it again in your life.
aifanye tena maishani mwako.
You are saying, God, I have seen what you have done.
Nasema Mungu, nimeona kile umetenda, we ni Mungu, ukafanye tena.
You are God. May you do it again. It speaks on your behalf.
Inanena kwa niaba yako,
It writes down a statement on your behalf.
inaandikisha chini statement kwa ajili yako.
Learn to give a thanksgiving offering.
Jifunze kutoa sadaka ya shukrani.
Number 7, a prophetic offering.
Nambari 7, sadaka ya kiunabii,
Giving to the men that God has raised over your life.
kupeana kwa yule ambaye Mungu ameinua juu ya maisha yako.
When we honor God, we are established.
Tunapoheshimu Mungu tunathibitishwa.
When we honor the prophets of God, we prosper.
Tunapoheshimu manabii wa Mungu tunafanikiwa.
Chronicles 20:20. Second Chronicles 20:20.
Mambo ya Nyakati 20:20 20:20.
20:20. When we honor God, we are established.
Tunapomheshimu Mungu unathibitishwa,
But when we honor the prophets of God,
lakini tunapoheshimu manabii wa Mungu tunafanikishwa.
we prosper. One of the benefits of a prophetic offering,
Mojawapo ya faida ya sadaka ya kiunabii,
it allows the seed of prosperity.
inaruhusu mbegu ya ufanisi.
2, it fights what we call territorial forces that hold people down.
Jambo la pili, inavunja zile nguvu ambazo zinazuia za mipaka ambazo zinashikilia watu.
The woman of Zarephath
Mwanamke wa Zarefathi
gave to Elijah.
alimpea kwa Eliya,
She never lacked.
akukosa.
Her oil never went off. Her flour never dried up.
Mafuta yake, unga wake haukuaisha kamwe.
When people were struggling, she never struggled.
Watu walipokuwa waking'ang'ana, hakung'ang'ana.
Prophetic offering.
Sadaka ya kiunabii.
The Shunammite woman, her husband was old.
Yule mwanamke Mshunami, mzee, mumewe alikuwa mzee, alikuwa tasa,
She was barren. But when she offered a place for Prophet Elisha,
lakini alipotoa mahali kwa ajili ya nabii Elisha, Mungu akampa mtoto katika uzeeni wake.
God gave her a child in old age. And that child one day misbehaved and died.
Na huyo mtoto siku moja akajielekeza vibaya na akafa.
Because she was a product of a prophetic offering.
Kwa sababu alikuwa ametokana na sadaka ya kiunabii.
He could not die. He was raised up.
Angekufa. Alifufuliwa.
Prophetic offering will spare you from deaths.
Ile sadaka ya kiunabii itakuzuia na vifo, itakuzuia na uharibifu,
Will spare you from destruction. It will give you and provide things in your old age
itakupa mambo na utwalizi uzeeni mwako
and breaks territorial forces.
na kuvunja zile nguvu za mipaka.
Learn to give prophetic offerings.
Jifunze kutoa sadaka ya kiunabii.
You are glad you have a prophet as a pastor.
Mna furaha ya kwamba mko na nabii kama mchungaji, mko na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameinua juu yenu.
You have a man of God that God has raised over you. Learn to give prophetic offerings.
Jifunze kutoa sadaka ya kiunabii.
Let me say the last thing and then we minister for the revival.
Niseme ya mwisho kisha tuhudumu nyingine.
It's called sacrificial offering.
Ile sadaka ya kujitoa
It's a giving we give out of sacrifice.
ni ile sadaka ambayo tunatoa kwa kujitoa.
Mostly sacrificial offering is meant to covenant with God over a particular issue.
Mara nyingi sadaka ya kujitoa kimsingi ni ya kuweza kuweka agano na Mungu kwa masuala fulani.
You are saying, God, I'm giving this so that my life can receive favor, so that my children can pass exams, so that there should be an opportunity for my promotion.
Unasema Mungu, natoa hii ili kwamba maisha yangu ikapokee kibali, ili kwamba watoto wangu wakapita mtihani, ili kwamba kuwe na fursa kwa kupandishwa cheo kwangu.
I will show you two examples because of time.
Nitakuonyesha mifano miwili kwa sababu ya wakati.
Abraham was willing to sacrifice his own son.
Abrahamu alikuwa tayari kumchinja mwanawe.
In Genesis 22, God tested him and told him to kill his own son.
Mwanzo 22. Mungu alimpima kwa kumwambia mchinje mwanawe, na Abrahamu alikuwa tayari kufanya hivyo.
And Abraham was ready to do that. That is verse 15.
Hiyo mstari wa 15.
But when you go to verse 25, God looked at what Abraham had done.
Napenda mstari wa 25. Mungu akamtazama kila Abrahamu alikuwa anataka kufanya.
And God said, Abraham, because you have done this, now I know.
Mungu akasema, Abrahamu, kwa sababu umefanya hii, sasa najua.
So I swear by myself.
Sasa naapa kwangu mimi mwenyewe.
I swear by myself,
Na hapa kwangu mimi mwenyewe, katika baraka nitakubariki.
in blessings, I'll bless you. Let's not open. Just, you'll read it in your own time. This is not my main message this evening.
Utasoma kwa wakati wako. Hiyo si ujumbe wangu jioni ya leo.
I'm just giving it to lay a foundation for your breakthrough in this time.
Naweka tu msingi ili uweze kupata vile unaweza ingia katika upenyo.
Amen.
Amina.
He declared.
Alitangaza
Imagine God swear by himself.
wazia Mungu kuwapa kwa jina lake mwenyewe.
Meaning, if what I'm going to say shall not be done,
Kumaanisha kile naenda kusema kisipotendeka, mimi Mungu, mimi nitahesabiwa,
I, God, will be held accountable. I will bless you. I will multiply you.
nitakubariki, nitafanya maradufu, nitakuongeza,
I will increase you. Your children shall be mighty.
watoto wako watakuwa wakuu,
They will defeat the enemies at their gates.
watashinda maadui katika malango yao.
Your children, your descendants shall be like the stars in the sky and the sand on the seashore.
Watoto wako, wajukuu wako watakuwa kama nyota angani ama mchanga baharini, watakuwa wengi.
Watakuwa wengi. Why did God say this?
Kwa nini Mungu alisema hii?
Sacrifice.
Sadaka ya dhabihu, dhabihu,
Sacrifice. Sacrifice can fight your battle.
dhabihu inaweza pigana vita vyako.
Solomon, 1 Kings chapter 3,
Suleimani, Wafalme wa Kwanza sura ya 3, sura ya 3, 4 na 5.
chapter 3, verse 4 and 5. Solomon gave a sacrifice.
Suleimani alitoa dhabihu.
The Bible says he gave 1,000 bulls
Biblia inasema alipeana fahali 1,000
on the altar of God at Gibeah.
katika madhabahu ya Bwana Gibeoni.
And the Bible says, when God saw what Solomon had done,
Na Biblia inasema wakati Mungu aliona kile Suleimani alikuwa ametenda, huo usiku
that night, God appeared himself and asked Solomon, ask whatever you want, I will do.
Mungu akajitokeza mwenyewe na akamuuliza Suleimani, uliza chochote utakachokihitaji nitafanya.
What is it that you want?
Ni nini hicho kwamba unahitaji?
I will do.
Nitafanya.
A sacrifice is a covenant
Dhabihu ni agano ambayo tunaingia ndani yake na Mungu.
that we enter into with God. So when we sacrifice to God, we hold God We bind God.
Hivyo tunapotoa dhabihu kwa Mungu, Tunashika Mungu, tunafunga Mungu,
We hold God on what he wants to do.
tunashika Mungu kwa kila anachotaka kutenda.
And God is always faithful on his word.
Na kila mara Mungu ni mwaminifu kwa neno lake.
So I just saying this to lay a foundation.
Hivyo nilisema tu kuweka msingi.
Many people in Nairobi may not know how to give.
Watu wengi Nairobi huenda wasijue jinsi ya kutoa.
That's why some people just tell you, oh, send this money on this number, and you don't know, what am I sending? Is it a first fruit? Is it a tithe?
Kuna
Is it a prophetic? Is it an offering?
wengine wanasema tu tuma hapa, tuma hapa sadaka yako. Haujui kama ni ya kiunabii, haujui kile unatuma.
And you don't know what you are sending. But when you understand, I'm sending this for this purpose, you are sure I can hold God over what I have done.
Lakini ukielewa natuma hiki kwa kusudi hili, una uhakika naweza shikilia Mungu kwa kile ambacho nimefanya.
Amen.
Amina.
Because giving is the source of spiritual giving, of spiritual blessings.
Kwa sababu matoleo ni chanzo ya baraka za kiroho.
You can never prosper spiritually and in other areas if you are a mkonogamu.
Katu kamwe huwezi fanikiwa kiroho na masuala mengine ikiwa wewe ni mgono kamu.
You must learn to give, and you will see what God will do.
Lazima ujifunze kutoa, na hakika utaona ile Mungu atafanya.
Amen.
Amina.